Kwa upande wetu sisi kama wachezaji, maandalizi yamekamilika, yako vizuri, kila mchezaji ana focus na anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Tunahitaji kuwa sehemu ya historia kubwa katika klabu yetu ya Yanga da Afrika na Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Tunaamini kesho ni mchezo mgumu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha mchezo wa kesho tunashinda na pia maandalizi yote tumekamilika. Asante.
Naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Metacha, umekiri wazi umuhimu wa mchezo huu, lakini kwenye mchezo uliopita matokeo hayakupatikana isipokuwa umepata nafasi ya kufuzu. Nini mnazungumza kama wachezaji kuelekea mchezo huu?
Asante. Sisi kama wachezaji tunazungumza mechi ya kesho ni lazima tupate matokeo katika uwanja wa nyumbani ili tupe confidence ya kwenda kupata matokeo mechi inayofuata.
Kwa majina naitwa Sostenes Ndunguru, natoka GNT Online TV.
Ni hilo tu.
Metacha, mwisho wa yote wachezaji ndio watu ambao mnabeba jukumu la dakika 90. Kuelekea game ya kesho kama wachezaji, kwanza baada ya mazoezi na mkikaa kwenye vikundi vyenu nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini? Lakini pili, mna ujumbe gani kuambia Watanzania ambao wanatamani kuona timu ya Tanzania inafuzu fainali ya shirikisho?
Hilo swali la kwanza nishajibu alioniuliza mara kwanza. Hilo la pili, tunatamani Tanzania iwe sehemu ya historia katika mashindano haya. Tunaamini sisi wachezaji na mchezaji mmoja mmoja anatamani kuwa sehemu ya historia. Kwa hiyo tunapokaa, tunapoongea, tuna discuss swala la kesho kwenda kupata matokeo kuhakikisha tunafuzu kwenda finali.
Cosmas kutoka Sauti Kuu TV. Metacha, nyinyi Yanga ama wachezaji kwa ujumla mmekuwa bora sana kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani, na wapinzani wenu Marumo Gallants nao pia wamekuwa bora kwenye mechi za ugenini na mechi pia za nyumbani. Wanaleta presha kubwa sana katika lango la mpinzani pale ambapo wanapokuwa wanahitaji zaidi kupata matokeo. Nyinyi kama wachezaji, namna gani ambavyo mmejipanga kuhakikisha kabisa mnawazuia Marumo Gallants wasitengeneze nafasi nyingi katika lango lenu na nyinyi uweze kutumia faida hiyo kuweza kupata matokeo kesho?
Kwa hilo swali ni kweli ni wazuri jamaa na wako vizuri sana tu, lakini na sisi pia tumeangalia video zao, tumekaa chini kuwasoma, tutahakikisha walimu mfumo wao walioleta tutaufanyia kazi, tutakuwa na discipline iliyokuwa bora kuhakikisha kuwazuia na sisi kupata matokeo.
Naitwa Ale kutoka Jembe Sport. Metacha, kuelekea katika mchezo huu, kauli mbiu mmekuja na our team our time, ni timu yenu na muda wenu. Kocha amekiri kuomba mashabiki waje kushangilia kwa dakika zote 90. Inaongeza kitu gani nyinyi wachezaji kuelekea kwenye our team our time?
Asante. Kwetu sisi inatupa morali, inafanya tuwe focus zaidi kwa sababu wanapokuja wanakuja kutushangilia na kutupa morali. Kwa hiyo inazidi kutupa morali mara mbili kuhakikisha tunafanya vizuri na kuwapa furaha ili tuende mbele.
Yes, naitwa Nixon Bon kutoka Ayoma TV. Binafsi kwanza hongera Metacha kwa hapa ambapo timu imefikia, lakini kwa hatua mliopo hivi sasa tunafahamu ni historia ambayo mmeshaitengeneza na tayari mko kwenye historia. Ni pressure, ni uoga ambao mnao sasa hivi au hali ya kujiamini zaidi mnayo kwa hivi sasa kulingana na historia mlioiweka na hapa ambako mko sasa hivi? Tunafahamu nusu fainali ni hatua kubwa na ni kwa mara yenu ya kwanza nyie wote. Binafsi imewaongezea uoga au hali ya kujiamini zaidi kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Asante. Sisi sio ni uoga, inazidi kutupa confidence ya kuzidi kufanya vizuri kadri tunavyozidi kwenda. Na imani kila mpinzani tunakutana naye ni mgumu katika hatua inayokuja. Kwa hiyo naamini inazidi kutupa confidence, inazidi kutuimarisha kuwa bora zaidi na kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani.
Tunafahamu kwamba matarajio ya mashabiki wengi na Watanzania kiujumla ni kuwaona kwamba klabu ya Yanga kesho mnaibuka na ushindi. Hilo ni matarajio ya kila mtu. Sasa mmejiandaa vipi kukabiliana na pressure ya kama ikitokea uwanjani kwamba Matarajio yakawa tofauti na wengi wanavyofikiri. Hiyo pressure mmejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Comment ça sera?
Mpira siku zote una matokeo matatu, lakini kwenye uwanja wetu wa nyumbani tunaamini tutakuwa bora na tutafanya vizuri. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo ambavyo unavyosema, naamini tutakuwa focus zaidi katika mchezo ujao. Nashukuru.
Okay, thank you very much for attending this pre-match press conference. Mnata and Coach Nabi, thank you so much. We wish you all the best in tomorrow's game. We have Marumo Gallants, head coach and the goalkeeper coming at midday for the pre-match press conference. Young Africans are training at 5:15 p.m. at Avic Training Ground, and Marumo are training here at 4 p.m. main stadium. Thank you.